Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mwalimu wetu, kiongozi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, darsa yetu ya leo insha Allahu ta'ala inasema hukmu saumi man watia fi duburi, hukmu ya saumu yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kumuingilia mke wake kwenye tupu ya nyuma au kumuingilia mwanamume mwenzake kwenye tupu ya nyuma. Kuweni makini, eh? Haya ni masala ambayo yalikuwa yanatupeleka mbio mpaka ikafikia mahala kuandamana watu kupinga kitu kinachoitwa ushoga kwa lugha nyepesi. Sasa siingii huko kwanza, napenda tuangalie hukumu ya yule ambaye atakuwa amefunga kisha akaamua kumuingilia mke wake kinyume na maumbile, maana yake sehemu ya siri ya nyuma, au akaamua kuufanya mchezo huo yeye na mwanamume mwenzake au jike dume ambalo nitaliita kwa sababu haliwezi kuwa ni mwanamume, hilo litakuwa ni jike dume. Tuelewana, eh? Tunaangalia hukumu ya mtu huyu itakuwa ni ipi. Man watia fi duburi, yule ambaye ataamua kumuingilia mwenzake sehemu ya nyuma, fasada saumuhu, saumu yake imeharibika. Wa alaihi alqadau walkafaratu, na juu yake anatakiwa kuilipa hiyo siku pamoja na kutoa kafara. Nafikiri kila mmoja anakumbuka kafara ni zipi. Kafara zipo aina ngapi? Aina tatu. Kwa yule ambaye atakuwa amemuingilia mke wake mchana wa mwezi wa Ramadhani kwa kukusudia, huwa kuna kafara tatu anatakiwa azifanye. Kwanza, amwache mtumwa huru kama hawezi, ayasuma shaharaini mutatabiaini, afunge miezi miwili kufuatana, hawezi. Ayutima sitina miskina, alishe maskini 60. Tuelewana vizuri. Sasa vile vile yule ambaye ataamua amuendee mke wake kinyume na maumbile au mwanamume mwenzake hali ya kuwa amefunga, moja kwa moja swaumu yake imekwisha haribika, lakini anatakiwa hiyo siku aje ailipe na aje atoe kafara mojawapo katika kafara hizo tatu. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati alarbaa, na kauli hii ni makubaliano ya madhehebu ya aina ya fikihi mangapi? Manne: Alhanafiya washafiiya walmalikiyati walhanabila. Nenda kwenye kitabu Fathul Qadiri, kitabu nambari 2 ukurasa 338. Pia nenda kwenye kitabu Al-Kafi libni Abdil Barri, kitabu nambari 1 ukurasa 342. Nenda kwenye kitabu Al-Ummu Lishafi'i, kitabu nambari 2 ukurasa 101. Nenda kwenye kitabu Al-Insafu Lilmardawi, kitabu nambari 3 ukurasa 221. Wadhalika lilati, na hilo jambo la kulipa na kutoa kafara kwa aliyemuingilia mke wake kinyume na maumbile au kumuingilia mwanamume mwenzake ni kwa sababu ya hizi zinazofuata. Awalan, sababu ya kwanza, liannahu wat'un, kwa sababu ni jambo la kuingilia, au kwa lugha nyingine ni sex.
Tuelewana vizuri eh? Ukizungumza lugha hii watu wanakuelewa kidogo. Ni kwa sababu ni jambo la kuingilia. Fa afsada sauma Ramadhana, likaribu ile saumu ya Ramadhan. Wa aujaba alkafarata, na akalazimika kutoa kafara mtu huyo. Sio maneno yangu haya eh? Nenda kwenye kitabu Almajmuu Linnawawi, kitabu nambari 6 ukurasa 341. Hiyo ni sababu ya kwanza, kwa sababu kile ni kitendo cha kuingiliana, ndio maana ikawa lazima afanye jambo hilo. Thaniyan, sababu ya pili, waliannahu yujibu lhadda kaljimai, na ni kwamba hilo jambo linahitaji huyo bwana kupitishiwa hukumu kama mfano wa yule ambaye aliyefanya tendo la ndoa. Fakadhalika yufsidu sauma, vile vile tendo hilo linaharibu ibada ya saum. Wa yujibu lkafarata, na inalazimika mtu huyo atoe kafara. Kwa nini hapa imefananishwa na mtu ambaye aliyefanya tendo la ndoa? Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma katika athari yake anaelezea Mtume sallallahu alayhi wasallama dharaba wa gharaba, aliweza kumchukulia mwenye kufanya jambo hili hukumu ya kupigwa kwa yule ambaye alikuwa hajaoa na kwa yule ambaye alikuwa hajaolewa, na vile vile kuwatenganisha waliokifanya kitendo hicho kwa muda wa mwaka mmoja. Tuelewana vizuri eh? Mfano, kijana na binti wanapozini, sheria hawa wazinifu wawili, kama lau tuko kwenye daulatul islamia, kila mmoja anatakiwa apigwe mboko 100 au mijeledi 100, kisha baada ya hapo watenganishwe, wawekwe mbalimbali kwa kipindi cha mwaka mzima, wakiwa wanatubia juu ya makosa waliokuwa wamefanya nini, wameyafanya. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, kulingana na Abdullah bin Umar, kwa mtu ambaye alikuwa hajaolewa ama hajaoa, walipofanya kitendo hichi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa hukumu ya kupigwa mijeledi 100 na vile vile kutenganishwa kipindi cha mwaka mmoja kwa kila mtu. Alo, tuelewana vizuri eh? Lakini pia Abu Bakari radhiyallahu anhu katika wakati wake alifanya hivyo hivyo, na Umarun radhiyallahu anhu katika wakati wake alifanya hivyo hivyo. Kulingana na hawa mabwana wamechukua hukumu wakaifananisha kama yule aliyefanya tendo la jimaa na mwanamke, basi inatakiwa yule ambaye atakayefanya kwa mkewe kinyume na maumbile au akamfanyia mwenzake mwanamume, basi moja kwa moja wanatakiwa wachukuliwe had, wachukuliwe hukumu juu ya jambo hilo. Nafikiri tumeelewana eh? Na ikathibiti kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye kwamba aliyefanya na yule ambaye aliyefanywa wote wanatakiwa wauawe. Hiyo ndio hukumu. Tumeelewana vizuri eh? Kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, alfa'ilu walmaf'ulu an yuqtala, aliyefanywa na aliyefanya wanatakiwa wauawe. Wa hadha huwa qaulu rajih, na hii ndiyo kauli ambayo ni sahihi katika jambo hili. Sasa jambo la kuchukuliwa hukumu kuuawa mtendaji na mtendwa, nyinyi mnalichukulia rahisi, Sheikh. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa amelifanya jambo hili kwa mkewe au kwa mwanamume mwenzake, Moja kwa moja ikiwa wamefunga saumu imeharibika na kadhalika, wanatakiwa waje wailipe ile siku na watoe kafara juu ya jambo hilo. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu Linawawi, kitabu nambari 6, ukurasa 341. Thalithan, sababu ya tatu mpaka walipe na kutoa kafara watu hao, liannahu mahallun mushtaha, kwa sababu pale alipokwenda kuingia ni sehemu ambayo inampandisha matamanio, inampandisha zile hisia za kimapenzi. Fatajibu fihi alkafaratu, inalazimika watu hawa kutoa kafara. Kalwati fil qubuli, kama yule aliyefanya tendo la ndoa katika sehemu ya mwanamke iliyokuwa sahihi kufanyiwa tendo la ndoa. Nafikiri mmenielewa bila shaka hapo. Nenda kwenye kitabu Tabyinul Haqaiqi, kitabu nambari 1, ukurasa 327. Wapenzi katika imani, jambo hili lina madhara makubwa sana. Madhara ya aina ya kwanza, tuache kidini, katika upande wa kimwili, mwanamke yoyote ambaye anafanyiwa kitendo hichi na ikafikia mahala kukizoea, basi kukiacha kitendo hichi inakuwa ni ngumu. Na mwanamume yoyote ambaye anayefanyiwa tendo hili inafikia mahala anazoea, na inapofikia mahala amezoea, lazima itakuwa anatafuta watu awalipe ili afanyiwe kitendo hicho. Kwa sababu gani? Tayari ameshajenga yale mazoea na yameingia katika mwili wake. Lakini madhara ya aina ya pili, mwili wake unakuwa unabeba hisia kama za kike. Ukimwangalia kuzungumza kwake, ukimwangalia kutembea kwake, ni mtu ambaye wamuona wazi huyu ni mwanamke, lakini tofauti ni vile kwamba ni mwanamume tu kaumbwa na Allah jalla fi'ala. Wakati mmoja tulikuwa tumekwenda kwenye mashindano ya Qur'an nikiwa bado ni mwanafunzi. Wakati ikiwa tunasubiri yale mashindano ya Qur'ani kuanza, sehemu za Lamu kule, maana ukitaja Lamu watu wanajua mambo haya yamejaa sana. Akatokea kijana mmoja hivi kavaa kikoi, alafu amevaa fulana juu ama shati. Wakati anakuja, wallahi wa billahi, na nimefunga shekhe, mwendo wake anavyokuja, muonekano wake anavyoonekana, yani wajua wazi huyu mtoto sio riziki. Ninaposema mtoto sio riziki, maana yake huyu ni mtoto wa kiume tayari amekwisha haribika. Wakati anakaribia, wallahi amepaka wanja, amenyoa hizi nyusi, alafu amepaka wanja ule mwembamba, tuelewana vizuri eh? Alafu amepaka na kwenye macho namna hii ule wanja, alafu jinsi anavyotembea Sheikh, viungo vyote vimelegea, mkono watupwa hivi. Sasa mimi ikawa pale nina shekhe wangu ambaye ni mtu wa kule kule, nikamwambia shekhe, afwan, huku mbele naona kuna kama balaa linakuja hivi, huyu mtu shekhe ni mwanamume au ni mwanamke? Wallahi nimefunga shekhe. Akasema yule ni polisi. Nikamwambia samahani shekhe, polisi gani anatembea namna hii? Akaniambia hapana, kwa lugha ya kwetu huku tukisema polisi maana yake yule nshoga. Subhana al-Malik al-Quddus. Unaona sasa matatizo, muonekano wake, haia, kutembea kwake tayari amekwisha legea. Na kinachomlegeza ni nini? Nyi mnajua, haina haja ni mwage mtama kwenye njiwa wengi. Yale maji kwa mwanamke ni virutubisho kwake kama hatobeba ujauzito, lakini maji yale yanapoingia kwa mwanamume yanamfanyaje? Yanamlegeza tu shekhe. Ni madhara hayo shekhe ambayo yapo.
Lakini leo maal asafi shadid, kuna baadhi ya watu wanaunga mkono masala kama haya ya ushoga. Hebu jaalia, Mungu atuepushe inshallah. Ni mtoto wako ambaye ni wa pekee wa kiume, unategemea umezaa mtoto huyo mmoja, wakati Mwenyezi Mungu amekuja kuchukua nguvu zako zote, unatarajia matarajio makubwa kwa mtoto wako kama yule, aje afanye kazi, akutunze, akulishe, akuvishe. Hali ni kama hii sasa, mtoto yule anakuja kugeuzwa, anakuwa shoga. Ni hasara kubwa iliyoje! Kwa hiyo yule ambaye atamuendea mke wake kinyume na maumbile au akamuendea mwenzake kinyume na maumbile, kulingana na maimamu wote wanne, kaulu ambayo ni sahihi, huyu mtu anatakiwa aje ailipe ile siku na atoe kafara juu ya lile jambo alilolifanya, na ile swaumu ya ile siku imeharibika moja kwa moja. Nenda kwenye kitabu Tabyinul Haqaiqi, kitabu nambari 1 ukurasa 327. Hukumu man jamaa fi qada'i Ramadhana. Tunaangalia sasa hukumu ya yule ambaye atafanya tendo la ndoa mchana katika ile siku ambayo kwamba anayoilipa, anayodaiwa, amidan, kwa kukusudia. Yani si kama hivi, mfano Mwenyezi Mungu amejalia ikawa ni mgonjwa ama ni msafiri. Kwa ufupi, una sababu ya kisheria ya kukufanya usifunge. Sawa Sheikh. Baada ya Ramadhani kumalizika, ukaja ukafanya nini? Ukaanza kulipa zile siku. Lakini siku hiyo unalipa, mambo yakabadilika Sheikh. Mke wako ile pita pita, akiingia akitoka, akizama akifagia, ukaona leo wallahi naona mambo magumu bwana, mama watoto, hebu tuingie hapa. Na hali ya kuwa alikuwa unafanya nini? Unalipa deni la mwezi wa Ramadhani. Sasa huyu bwana hukumu yake ni ipi kwenye swaumu hii ambayo alikuwa akiilipa deni la mwezi wa Ramadhani? Akaamua kwa kukusudia akamuingilia mkewe mchana katika siku hiyo alikuwa akilipa. Man jamaa fi qada'i Ramadhana amidan, yule ambaye atafanya tendo la ndoa katika siku ambayo analipa deni la mwezi wa Ramadhani mchana kwa kukusudia, fala kafarata alayhi, huyu hatakiwi kutoa kafara, biittifaqi almadhahibi alfiqhiyati alarbaa, kwa kukubaliana madhehebu ya fiqhi aina nne: almalikiya washafiiya walhanafiya walhanabila. Nenda kwenye kitabu Tabyinul Haqaiq, kitabu nambari 1 ukurasa 329, wa fil Kafi libni Abdil Barri, kitabu nambari 1 ukurasa 344, wa fil Majmu'i linnawawi, kitabu nambari 6 ukurasa 345, wa fil Mughni libni Qudama, kitabu nambari 3 ukurasa 138 mpaka 139. Wa naqala al-ijma'a ala dhalika Ibnu Abdil Barri faqal, na amenukuu makubaliano ya maulama juu ya kauli hiyo. Ibnu Abdil Barri akasema, ajma'u, wamekubaliana maulama ala anna almujami'a, hakika yule mwenye kuingilia mchana katika siku ambayo anafanya nini? Analipa deni la mwezi wa Ramadhani. Anna almujami'a fi qada'i ramadhana amida la kafarata alayhi, huyo mtu hatakiwi kutoa kafara. Hashan Qatadata wahdahu, isipokuwa Qatada peke yake, yeye ameamua kujitenga na kauli hiyo. Man huwa Qatada? Qatada ni katika wale tabi'in, ni katika tabi'in. Yeye amekwenda kinyume na kauli hiyo. Hawa wengine wamekubaliana wote, mwenye kulipa deni la mwezi wa Ramadhani akawa ni mwenye kumwingilia mkewe kwa kukusudia, huyo mtu hana kafara juu yake. Tumeelewana vizuri eh? Nenda kwenye kitabu At-Tamhidu libni Abdul Barri, kitabu nambari 7 ukurasa 181. Khalafa fi dhalika Qatada.
Amekwenda kinyume katika hilo Katada, waqala, akasema alaihi lkafaratu, huyo bwana anatakiwa atoe kafara. Ni Katada peke yake, lakini maulamaa wote wamekubaliana kwamba hana nini? Hana kafara. Tumeelewana vizuri eh? Tutaona wale wanaosema kwa nini hana kafara. Nenda kwenye kitabu Al-Ishrafu libni Al-Mundhir, kitabu nambari 3 kurasa 124. Fala kafarata alayhi. Narudi hapo sasa, hana kafara juu yake. Wadhalika, na hilo linidami hurmati shahri, ni kwa sababu ya kuondoka ule uharamu wa mwezi. Walianna nassa, na kwa sababu ile dalili ya Qur'ani na hadithi, biwujubi lkafarati, kulazimika mtu kutoa kafara juu ya hilo, warada fi man jamaa fi nahari Ramadhana, imepokelewa ni kwa yule ambaye atakuwa ni mwenye kufanya tendo hilo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani. Tuelewana vizuri eh? Kwa hiyo fala yataaddahu, ikiwa ni kinyume na mwezi wa Ramadhani bwana analipa, haihesabiwi ni kafara, bali anatakiwa aje ailipe ile siku. Kwa sababu gani? Haikulipika, amemwingilia mkewe wakati anafanya nini? Analipa. Nafikiri mmenielewa hapo eh? Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libni Qudama, kitabu nambari 3 kurasa 139. Wapenzi katika iman, kulingana na muda wetu tayari tumefika kikomo katika siku yetu ya leo katika darsa yetu. Insha Allahu taala, kesho Mwenyezi Mungu akitujalia, tutakuja kuendelea na darsa yetu hii, na darsa ya kesho insha Allah itakuwa inawahusu vijana kwa ujumla. Tutaangalia HUKMU YA SWAUMU ya yule ambaye atakuwa anafanya masturbation. Mnanielewa vizuri eh? Yule ambaye huufanya mkono wake ndo mkewe,